19, siku ambayo katazo au marufuku ya kutumia mifuko ya plastiki inaanza kutekelezwa rasmi. Ningependa tujue kwamba masuala ya kuhamasisha katazo hili la kutotumia mifuko ya plastiki lilikuwa linaendelea mpaka jana. Leo sheria inatumika kwamba mtu haruhusiwi kuwa na mifuko ya plastiki kwa kuitumia, kwa kuuza, kwa kuisafirisha na kufanya jambo jingine lolote. Na hii mifuko ni ile inayojulikana kwamba mifuko ya Rambo, mifuko ya Marlboro. Kwa hiyo mkoa umejipanga, wataalamu wake mbalimbali, watendaji kuanzia vitongoji, vijiji, kata, halmashauri kwa ujumla na wilaya zote zipo kazini sasa hivi kuhakikisha kwamba mifuko hiyo ya plastiki haitumiki kabisa. Zipo kanuni ambazo zimeanza kutumika leo, hizi hapa. Kwa hiyo si swala tena la kujadiliana kwamba inakuwaje, mfuko huu umefanyaje, sijui nini. Ukikutwa mna huo mfuko, katika hayo niliyokuwa nimeyazungumza, kuna adhabu ambayo unaweza ukatozwa faini kwa viwango tofauti tofauti kuanzia 30,000, lakini pia kuna kifungo na vifungo viko humu au vyote viwili, unaweza ukatozwa faini na kufungwa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi leo pamoja na timu iliyoko hapa na wengine walioko kila mahali tutatembea kuhakiki kuhakikisha kwamba mifuko hii haipo na haitumiki. Nitakwenda katika maeneo ya manispaa ili kujiridhisha kwamba mifuko hiyo haiendelei kuwepo na haipo kabisa. Hilo ndio kubwa ambalo tunapaswa kulijua siku ya leo. Ninafahamu kabisa kwamba hii mifuko ya plastiki kwa sababu imetumika miaka mingi na imezoeleka sana, na mifuko mbadala bado wingi wake ni wa mashaka kidogo. Tutakuwa na kipindi cha mpito kama transition period hivi, na tutaendelea kuona ni changamoto gani ambazo zinatukabili sisi. Najua kama nilivyosema mifuko itakuwa ipo, huenda isiwe mingi sana, lakini hii haizuii watu kufanya shughuli zao za kuchukua. Kuna vitu vingi vya, kuna vikapu. Kuna zamani tulikuwa tunatumia mifuko ile ambayo ni ya kaki, tunaitengeneza unaweka gundi, lakini ukienda kwenye duka unaambiwa mifuko na nani zile karatasi za magazeti wanakukunjia hivi, wanakuwekea sukari yako mle, unaondoka. Tutarudi huko. Tutarudi huko. Ninakunja magazeti hapo ambayo yamekwisha somwa yakapita, tutarudi huko, lakini baadaye mifuko hii mbadala itajaa huko. Lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara kuweka viwanda vidogo vidogo, wajasiriamali, vya kutengeneza mifuko mbadala. Kwa hiyo wajasiriamali wachangamkie fursa, wazibe hii gap ambayo ipo hapo, tutaweza kutoka. Kwa hiyo hii transition period itakuwepo, changamoto zitakuwepo, lakini tuko hapa kukabiliana nazo. Lakini mifuko ya plastiki hakuna kutumia zaidi ya vile vifungashio ambavyo maafisa wa NEMC wameelezea hapa kwamba vile vinaruhusiwa, lakini ni lazima viwe na nembo ya TBS. Kwa hiyo hilo tutazingatia na tutaenda kuhakikisha kwamba mifuko tunaikamilisha.